بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1444، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulimalizia kugusia katika juma lililopita njia walizotumia Makuraish katika kuzuia da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isienee, pamoja na vitimbi vingi walivyovifanya Makuraish, na tulieleza njia zao walizozitumia. Madha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u ila Allah ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujali, bali akaendelea kuwalingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaisat Quraish minhu, na Makuraish wakakata tamaa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atasimama asifanye da'wa. Kwa wakafahamu na kudiriki kuwa zile njia waliokuwa wakizitumia katika kuizuia da'wa ya tauhid, da'wa ya Uislamu isisonge mbele na kutaka kuiangamiza hazikufaulu. Fajtama'at ru'usul mushrikin وقرروا اللجوء إلى العنف, wakakufanya mkutano wakubwa wa washirikina wa Makka, kisha wakakubaliana kuanzia sasa waanze kutumia nguvu, sababu uslubu ule wa kutumia vitimbi mbalimbali haukufaa. Kwa hiyo tuwe moja kwa moja tutaingia katika kutumia nguvu sasa katika kupiga vita Uislamu, na kila anaingia katika Uislamu watumie nguvu katika kumtoa katika Uislamu. Waasdaru awamirahum ila alqabaili liyasubbu al'adhaba wal'adha ala kulli man ittaba'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa wakatoa amri kwa kila kabila, yoyote katika wao atakaosilimu ni jukumu lao kumteremshia adhabu, kumuudhi yoyote atakayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote huu ndio mwisho wa watu wa batil. Wakiona katika upande wa kutumia vitimbi aina mbalimbali hakukufaulu, mwisho sasa huanza kutumia nguvu moja kwa moja, na wala hawana haya katika kule kutumia nguvu kwao kutaka kuizuia dawa ya Uislamu. Qala Ibn Ishaq akieleza ili jambo asema, fawathabat kullu qabilatin ala man fiha min almuslimin, kila kabila likawarukia na kuwavamia wale waliosilimu kati ya wao. Faja'alu yahbisunahum ويعذبونهم بالضرب والجوع والعطش, wakawa wawafunga wawaadhibu kwa kuwapiga, kuwaweka na njaa na kiu. Wabiramdai makkata idha ishtadda alharru, kadhalika walikuwa wakiwaadhibu kwa ardhi iliyokuwa moto ya Makka, lile jua likiwa kali, aweza kuchukuliwa mmoja wao akalazwa katika Ardhi maungo wazi ili yachomeke na ule mchanga. Kwa ikawa ni fitna kubwa sana kwa yoyote aliyemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. يقول الإمام ابن القيم رحمه الله: فحمى الله رسوله صلى الله عليه وسلم بعمه أبي طالب. Allah subhanahu wa ta'ala alimhami mtume wake sallallahu alayhi wasallam kupitia ammi yake Abu Talib, لأنه كان شريفا معظما في قريش, kwa sababu alikuwa ni mtu mtukufu wakimaadhimisha makuraish, mutaan fi ahlihi, tena alikuwa akiitiiwa kwa jamaa zake wa nyumbani. Wa ahlu makkah la yatajasaruna ala mukashafatihi bishay'in min al-adha, na watu wa Makka hawawezi kumuonyesha udhia wa aina yoyote kwa sababu alikuwa ni mmoja wao na yeye ni mushrik kama wao. Kwa wakawa katika kuamiliana naye kidogo wachunga. Ibn Qayyim asema wa kana min hikmati ahkamil hakimin subhanahu wa ta'ala baqa'uhu ala dini qaumihi. Katika hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala akabakia Abu Talib katika dini ya watu wake, akawa katika dini ya kuabudu masanamu vile vile. Lima fi dhalika min almasalih allati tabdu liman ta'ammalaha, so ndani yake hapa pia kuna maslaha makubwa hudhihirika kwa yule mwenye kuzingatia makini. Abu Talib hawawezi kumkabili kwa kumuudhi na kumzungumzia vibaya kwa sababu ni mmoja wao. Kwa wakawa wachunga katika kuamiliana na Abu Talib, na ndiyo pale Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ndiyo sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa hawawezi kumfikia. Wakana المجاهرون بالظلم لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولكل من آمن به, na walikuwa katika wale waliodhihirisha wazi ile dhulma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika kudhihirisha wazi dhulma kwa wale walioamini, wale ambao wako katika top list ya Makuraish waliokuwa wakiwaudhi sana masahaba. Namba moja kabisa ammuhu Abu Lahab, ammi yake tu, ndugu yake babake Abu Lahab. Na Abu Lahab mata baada ghazwati Badr al-Kubra kafiran, na Abu Lahab alikufa baada ya vita vya Badr akiwa kafiri, hakwenda vitani, alikufa akiwa kafiri. Wa pili katika wale walikuwa wakiwaudhi sana Waislamu, ibnu ammihi Abu Sufyan ibn al-Harith, mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan ibn al-Harith. Na huyu aslama qabla fathi Makkah wa hasuna islamuhu, alislimu kabla ya fathu Makkah, na alikuwa akimfanyia uadui sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana mpaka baada ya kusilimu kwake ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hamwangalii, akija Mtume sallallahu alaihi wasallam amgeuzia sura kama kumwambia, wewe mtoto wa ammi yangu katika watu wote wanifanyia mimi uadui. Ikawa hili la mchoma sana, limemchoma kiasi cha kuwa ikawa atafuta njia yoyote kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka katika ghazwatu Hunain akawa mbele, mstari wa mbele katika vile vita kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafanya mambo makubwa tutakuja kuyazungumzia tukifika katika tukio hilo insha Allah, mpaka akamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwanzo aliwatesa sana Waislamu, kisha akasilimu akawa mtu mwingine. Utba ibn Rabi'a, Utba ibn Rabi'a Qutila kafiran fi ghazwati Badr al-Kubra. Utba ni katika wale watu waliotoka katika mubaraza kwenye vita vya Badr, alipotoka Hamza na Ali na wao wakatoka upande ule, Utba alikuwa mmoja wao katika wale waliouliwa mwanzo kabisa, katwa kichwa katika vita vya Badr mwanzo kabisa. Na kuna Shayba ibn Rabi'a ambaye ndugu yake Utba. Pia Shayba kutila kafiran fi ghazwati Badr al-Kubra, sababu yeye alitoka yeye na ndugu yake katika mubaraza, wakapambana na kina Hamza na Ali ibn Abi Talib, ikawa vita mwanzo mwanzo, asubuhi na mapema wakakatwa vichwa hao wawili mapema kabisa, watu wa kwanza waliouawa. Uqba ibn Abi Mu'ayt usira fi ghazwati Badr al-Kubra. Uqba ibn Abi Mu'ayt alishikwa mateka katika vita vya Badr. Alipofikishwa huko, amara ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam biqatlihi, kwa sababu alikuwa na udhi, huyu alikuwa muovu. Mtume sana akamrisha kata kichwa, hata hakuna kulipa fidia huyu. Faqutila kafiran, huyu akafa katika kufuru. Abu Sufyan ibn Harb, Abu Sufyan ibn Harb katika watu waliompiga vita sana Mtume sallam kabla ya kusilimu. Thumma aslama fi fathi Makkah wa hasuna islamuhu, akasilimu katika fathu Makkah na Uislamu wake ukawa mzuri, akawa na mchango mkubwa sana katika Uislamu, bali akapoteza jicho lake katika jihad fi sabilillah, akadungwa kwa mshale wa jicho, radiyallahu anhu arda. Al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya aslama fi fathi Makkah wa hasuna islamu. Na huyu pia Al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya alisilimu mwaka wa fathu Makkah na Uislamu wake ukawa mzuri. An-Nadhr ibn al-Harith usira fi ghazwati Badr al-Kubra. An-Nadhr ibn al-Harith amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqatlihi faqutila kafiran. Na huyu pia Mtume salama akaamrisha auawe, akauawa katika kufuru. Kuna wengine wamefanya mambo hayasameheki, maovu sana, walioua kule katika masahaba wa Mtume sallam wakawafanyia unyama, au walikuwa wakikamatwa wauawa. Abu al-Bakhtari ibn al-As ibn Hisham qutila fi ghazwati Badr al-Kubra kafiran, huyo aliuawa katika safu ya washirikina katika vita vya Badr. Vita vya Badr walikwenda wengi katika sanadidu Quraish, na ile ilikuwa ni nusra kubwa sana. Hawa sanadidu Quraish, wale magwiji wale katika kuwaudhi wengi waliuawa katika vita vya Badr. Sasa watu wangoja katika listi bwana mkubwa huyo Abu Jahl, huyo alikuwa pia ndio yuko mbele kabisa, Abu Jahl ibn Hisham, wa huwa fir'aun hadhihi al-umma, ili ndio jifirauni kubwa ili lahu umma. Qutila fi ghazwati Badr al-kubra kafiran la'anahu Allah, huyu aliuawa katika vita vya Badr, la'anahu Allah, alikuwa muovu sana Abu Jahl. Nani utamtajia Abu Jahl amjue? Hata nimeona clip juzi, jamaa amekwenda Maka, amuulize yule askari wa pale Maka, nataka kujua nyumba za baadhi ya watu hapo walikuwa wakiishi wapi wale wakati ule. Ambiwa nani? Anasema Abu Jahal. Yani wewe unkosa mtu wa kumuulizia Abu Jahal wewe? Salala, tafuta pipa la taka kule alikuwa akiishi huko. Sitabu hii. Mtu enda mpaka Maka kule ulizia nyumba ya Abu Jahal iko wapi? Waitakia nini? Almuhimu, Abu Jahal katika tarehe ajulikana kwa uovu aliokuwa nao, kwa muovu sana. Al-Walid ibn al-Mughira mata qabla ghazwati Badr al-Kubra kafiran, na huu ni baba yake Khalid ibn al-Walid, alikufa katika kufur kabla ya vita vya Badr. Al-As ibn Wa'il Mata qabla ghazwati Badr al-Kubra kafiran, na huyu pia alikufa kabla ya vita vya Badr akiwa kafiri. Umayyah ibn Khalaf قتل في غزوة بدر الكبرى كافرا، قتله بلال رضي الله عنه. Bilal alikuwa akisema katika vita vya Badr, aina Umayyah ibn Khalaf la najautu in naja, ni mimi ama ni yeye? Sababu huyu ndio alikuwa akimtesa Bilal kweli kweli, yeye ndio alikuwa akimlaza kwenye mchanga wa moto Maka, kimwekea jiwe kwenye kifua. Bilal akasema leo katika hivi vita kama ni yeye ama mimi, ikiwa ataishi basi mimi ninakufa, ni moja katika mawili. Mpaka akampata akammaliza, akalipiza yale yote alikuwa akimfanyia kule nyuma huko alivyokuwa Makka. Huyo aliuawa na Bilal radhiyallahu anhu arda. Ubay ibn Khalaf هذا قتله النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد كافرا. Na huyu ndiye mtu mmoja wa pekee ambaye ameuawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Yeye ndio aliyeuawa na Mtume, na hakuna mtu muovu kama aliyeuawa na Mtume katika mitume wa Allah. Huyu bwana huwa alwahid alladhi qatalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Ubay ibn Khalaf alikuwa ajipiga kifua katika vita vya Uhud kuwa yeye atamuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Mtume sallam akaomba harba, ule mkuki mfupi, na watu walikuwa wamechanganyikiwa katika vile vita, sababu nipatieni mkuki. Akapewa mkuki Mtume sallam, akauzungusha, akaurusha. Wale wote walioko katikati ya ule mkuki kipita wameanguka kwa ile nguvu ya ule mkuki ulivyopita. Kisha akampiga kwenye kiuno pa. Alikuwa mvaa dira, kwa haikuingia katika mwili wake, ikapiga kwenye chuma, akabingiria yule bwana nyuma mpaka asema qatalani Muhammad, qatalani Muhammad, ashaniua, aliniambia yeye Makka. So Mtume sallam alimwambia, tuona hapa, alimshika akamwambia anta ana alladhi saaktuluka, wewe kaa ukijua iko siku mimi ndio nitakuua. Alivyokuwa akimuudhi Mtume sallam Makka, huyu alimwambia, asema aliniambia na mimi najua ni kweli maneno yake, ataniua. Jamaa hebu tuone, hakufanyika chochote. Wacha uoga bwana, haijafanyika chochote, haujadungwa wala imedunga kwenye chuma. Si warudi zao huko. Akawapiga kelele mithla thaur, kama jing'ombe huu njiani, warudi wapi? Makka. Akafia njiani. Alimrushia mkuki ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu pekee Ubay ibn Khalaf. Na huu ndio Mtume sallama asema katika wale wanaoacha swala, wa hushira ma'a Fir'aun wa Haman wa Qarun wa Ubay ibn Khalaf, ndio huyo hapo. Mtume sallama asema tariku sala atafufuliwa na hawa watu wanne, Fir'aun wa Haman wa Qarun wa Ubay ibn Khalaf, ndio huyo hapa Ubay ibn Khalaf. Hawefikiria umfufuliwa na Ubay ibn Khalaf kuna usalama gani hapa? Tariku sala afufuliwa na Firaun, jamani kuna usalama hapo? Wewe angalia umfufuliwa uko chini ya bendera ya nani? Ya Firaun. Yaqdumu qaumahu yawm alqiyamati faawradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Al-Aswad ibn al-Muttalib ibn Asad mata kafiran qabla ghazwati Badr al-Kubra, huyo alikufa kabla ya vita vya Badr. Na kuna Al-Aswad ibn Abd Yaghuth mata kafiran qabla ghazwati Badr al-Kubra, na huyo pia alikufa kabla ya vita vya Badr. Fahaulai kanu ashadda ala almu'minina muthabaratan bil adha, hawa ndio walikuwa wakiwaudhi sana. Yani kuna watu wakisikia tu kumesilimu mtu, yeye atakaende pia pale, aende akamuudhi yule mtu. Na hawa walikuwa ni viongozi, lakini wamaahum sairu Quraish, wako pamoja na wenzao, lakini hao ndio walikuwa kiongozi. Kwa hiyo walikuwa wale ambao wawaadhibu wale ambao hawana watu wa kuwahami, wako wale ambao walikuwa wakiwaudhi. Ibn Ishaq asema وكان أبو جهل الفاسق الذي يغري بهم في رجال من قريش إذا سمع بالرجل قد أسلم له شرف ومنعة أنبه وأخزاه. Na Abu Jahl huyu Abu Jahl ndio jifasiki kubwa, ovu kubwa. Huyu alikuwa akiwaghuri na kuwatia maneno Makureish yoyote akisilimu ili kwenda kumuudhi. Akisikia mtu amesilimu na yule mtu labda ni mtu yuheshimika katika Makureish, akisikia kuna mtu amesilimu katika watu waheshimika katika Makureish, sababu ni hatari kwao, humlaumu sana, kisha akamtupia kila aina ya aibu. Waqala tarakta dina abika wa huwa khairun minka. Ona fitna natia, wewe umewacha dini ya babako na babako ni mbora kuliko wewe, ama wewe mbora kuliko babako. Ona vile anavyokuja. Yani lau kama hii akili yake ya kipumbavu angeitumia katika usawa, huyu mtu angelikuwa mbali sana, angelikuwa leo atajwa katika tarehe asifiwa. Lakini jitu jinga alikuwa na akili akaitumia kwenye uovu. Na wako watu wa namna hii. Kuna watu ukiona waovu wako kwenye batil ni watu wapenda makar. Sasa sio makri yako ungetumia kwenye kheri, angalau ukafanya jambo la maana. Katika maneno ambia wewe umeacha dini ya babako, babako bora kuliko wewe, na uacha dini ya babako bwana. La nusaffihanna hilmaka, sisi tutahakikisha tutawafanyia watu wote wakuone mpumbavu kabisa wewe. Wewe mfuata yule bwana, tutaambia wewe tuwe mjinga, hakuna kama wewe. Tueneze kwa si alikuwa heshimiwa. Kwa rai yako pia tutaifanya ionekane ni mtu mpuzi kabisa, wewe huna maana mbele ya Makuraishi. Wala nadha'anna sharafaka, ule utukufu wako wote tutauondoa, hatukuheshimu tena hapa. Wa in kana tajiran, na ikiwa ni mfanyibiashara sasa, qala wallahi lanuksidanna tijarataka, wallahi tutahakikisha utapata hasara kwenye biashara yako. Wala nuhlikanna malak, na mali yako yote tutaiangamiza sisi. Wa in kana dha'ifan, Allahu akbar, akimpata mmoja dhaifu, dharabahu wa aghra bihi, humpiga kisha akamwambia na Makureish, jamani huyu munayo, tia maneno watu audhiwe yule mtu. Huyu alikuwa nani? Abu Jahal. Tumetaja kuwa wako masahaba ambao walikuwa katika kaumu yao hawawezi kukaribiwa, hawa hawakuudhiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika wale ambao walikuwa Makuraish wapiga hisabu katika kumkaribia kwa sababu ya nani? Ya ammi yake Abu Talib. روى الإمام أحمد في مسنده وابن ماجه بسند حسن عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: كان أول من أظهر إسلامه سبعة. مسعود سيما watu wa kwanza waliodhihirisha Uislamu wao saba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwanzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Abu Bakr wa Ammar wa ummuhu Sumayyah wa Suhaib wa Bilal wal Miqdad, hawa watu saba. فأما رسول الله صلى الله عليه وسلم فمنعه الله عز وجل بعمه أبي طالب. أما متوم صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى akajalia sababu ya kumhami mtume wake ammi yake Abu Talib. Wa amma Abu Bakr famana'ahu Allah biqaumihi, Abu Bakr alikuwa yuheshimiwa na watu wake, kwa hiyo wakawa wao wamhami. Wamhami si kwa sababu ya Uislamu, wamhami kwa sababu ya ukabila. Huu kabila yetu. Na Waarabu wako namna hiyo, ukabila ni kitu walikuwa wakikiweka mbele na mpaka kesho. Ukienda kule Yaman ndivyo walivyo. Inshallah ankosea, utabebewa bunduki kila mahali, usimguse. Sasa lau kama itatumika kwenye haki hii, basi ni kheri kubwa sana. Hata Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi alipotoka kusoma Madina akirudi Saada, ilikuwa ni mji wa Mashia Zaidia.
Sasa hivi wamegeuka Ithna Asharia, Shia Zaidia. Ikawa asema akisimama msikitini innal hamdalillah, asema darabuni darban shadida, Allah yaghfir lahu warhamhu. Jamaa wampiga, asema a'udu fil yawm athani. Siku ya pili pia simama innal hamdalillah dhribu hadha alwahabi, asema wampiga tena wampiga. Jamaa zake sema jamani mtu wetu yapigwa huyu na sisi tunkaa hapa. Jamaa siku akasimama na mabunduki, mmoja amguse aone kama tulizi risasi hapa ndani ya msikiti. Ndio ikawa sababu ya watu wake kuongoka na ndio ikawa sababu ya da'wa kusimama. Wakawa wamlinda afanye da'wa, fanya da'wa na hakuna mtu atakugusa. Sasa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kabila lake likawa namna hiyo, hakuna mtu alikuweza kugusa. Wa amma sairuhum, hao waliobakia sasa watano tuliwataja, fa akhadhahum almushrikuna wa albasuhum adra' alhadid, waliwachukua washirikina wakawavisha dir'a ya chuma, zile ama za vita zile za chuma. Wasaharuhum fi shams, kisha kaweka kwenye jua. Fama minhum min ahadin illa waqad watahum ala ma aradu illa Bilal, hakuna yeyote katika wao isipokuwa aliyafikiana na wao wanachokitaka isipokuwa Bilal. Yani amedhihirisha kinyume na vile anavyoitakidi, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. So hii kisheria imeruhusiwa, wewe waadhibiwa, wataka kuuawa, kikubwa useme kuwa wewe si basi nishawacha ili uachiliwe, lakini ndani ya moyo wake ni Muislamu. Ama Bilal la, fa innahu hanat alayhi nafsuhu fillah. Bilal alifanya subra, ikawa nafsi yake si chochote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahana ala qaumihi, watu wake wakamuona si chochote, wakawa muadhibu. Fa akhadhuhu wa a'tawhu alwildan, wakamchukua wakampa watoto bwana. Faja'alu yatufuna bihi fi shi'abi Makkah, yani wafanywa kama mbuzi vile, wafungwa kamba hivi, kisha watoto kuchezea kama vile tiara. Siyofahamu, wazunguka na wewe, wajua tiara, kaiti ile warushwa hivi na uzi. Sasa wewe wachezewa na watoto, yani kiasi hiki, wazunguka naye Maka huko wakimpiga mawe, wakimfanyia nini, kama ambaye si binadamu. Wa huwa yaqulu ahadun ahad ahadun ahad, naye wakariri neno ahadun ahad. Bilal radhiallahu anhu arda. Tutaona hapa mbele kwa Abu Bakar alifanya kazi kubwa radhiallahu anhu, akawa yuwatafuta wale watumwa waliosilimu mmoja mmoja, akiwanunua akiwachilia huru, awanunua akiwachilia huru. Na mmoja wao nani? Bilal. Akamnunua, sasa uko huru, fanya ibada utakavyo, uko huru bana. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, كان عثمان بن عفان رضي الله عنه يأخذه عمه الحكم ابن أبي العاص. Tumemtaja al-Hakam ibn Abi al-As walikuwa ni katika wale walikuwa wakiadhibu wale waliosilimu. Uthman ibn Affan alikuwa akichukuliwa na huyu ni ammi yake. Fayuthiquhu ribatan, kisha mfunga kwa makamba. ويقول له أترغب عن ملة آبائك إلى دين محدث, wewe wacha mila ya babu zako na baba zako waja kwenye dini ya uzushi bwana, imezuliwa juzi tu. Wallahi la ahulluka abadan hatta tad'a ma anta alayhi min hadha ad-din, wallahi sikufungui wewe mpaka uiwache hii dini. فيقول عثمان رضي الله عنه والله لا أدعه أبدا ولا أفارقه, والله siwachi, wajisumbua tu, siwachi kabisa hii dini. فلما رأى الحكم صلابته في دينه تركه, alipoona kila anachokifanya hafaulu akamwacha. الزبير بن العوام رضي الله عنه يأخذه عمه ويلفه في حصير, na hii katika njia za adhabu alikuwa akiadhibiwa, amchukua kisha amfunga kwenye mkeka, amfunga ndani ya mkeka yani.
Wayudakhinu alayhi bin nar, kisha chini atia moshi moto, yani ile pumzi yake atakuvuta avuta moshi. Wayaqul lahu irji' ila al-kufr, rejea kule ulikotoka kwenye kufr. Fayaqulu Az-Zubair radhiyallahu anhu la akfuru abadan, nyinyi mjisumbua, fanya utakavyofanya, mimi siwezi kurudi tena huko kabisa. Katika wale walioadhibiwa Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa arda. Mus'ab ibn Umair روى ابن سعد في طبقاته أن مصعب بن عمير كان فتى مكة شبابا وجمالا. هو مصعب بن عمير mwangalie hivi. Mus'ab bin Umair alikuwa ni kijana wa Makka, kijana mdogo, ana uzuri wa ajabu sana. Wasema nini, handsome. Nywele zake zile ukiziona watamani umwangalie tu. Radhiyallahu anhu arda. Wakana abawahu yuhibbanihi. Sasa sikuwa yeye yuko vile, na babake na mamake wampenda sana. Kwa hivyo wasemaje Kiswahili, wamdekeza, sio wamtendekeza sana. Wakanat ummuhu mali'atan kathiratan mal, na mamake alikuwa tajiri sana, ana mali nyingi. Na ndio maana Mus'ab bin Umair, msahau jina la ndugu yake, alitekwa katika mateko wa Badr, akawa mwambia yule alimshika katika masahaba, au thiqhu, mfunge vizuri huyo, babake na mamake wana mali watatoa hapa, au thiqhu ya akhi. Sasa alikuwa akimtizama, si mimi ndio ndugu yako? Ambia la la la, huyu ndio ndugu yangu. Una ndugu gani kafiri wewe? Una ndugu wote na mimi mushrik. Sababu akimwambia mimi najua wana pesa hao, shike vizuri huyo, mkamate, wataleta fidia nzuri kutoka Maka kule. Kwa walikuwa na uwezo mkubwa sana pale Maka, wajulikana. Huyu mama huyu taksuhu ahsana ma yakunu min athiyabi wa araqahu, alikuwa akivalishwa nguo nzuri kabisa, tena ile nzuri alafu nyembamba kabisa ambayo haiumizi hata ngozi. Sikuvaa nguo za ajabu ajabu, avalishwa nguo yake anayoivaa utashangaa. Mus'ab bin Umair wakana a'tara ahli Makkah, na alikuwa manukato anayoweka hakuna mfano wake watu wa Makka. Wasema katika tarehe kuwa mpaka nguo zake zilikuwa zikifuliwa watu wakipigania yale maji yale, baada ya nguo kufuliwa yale maji yale waifanya utru maji yake, na akipita mahali watu wote wasema Mus'ab ampitia na hapa, yani ajulikana anavyonukia. Kuna watu humu ukiswali karibu yao utajua hiki nini. Hebu vijana jamaa pia kumbaridi, acha afadhali niseme mabalu aqwamin salala Allahu akbar mpaka arukuu, akirukuu Allahu akbar utafikiri wafanya mazoezi pale kwenye swala nini, yabidi. Hebu jamaa jiangalieni angalieni jamani, shabu ya uzo shilingi 50 tu pale markiti, chukua, ukimaliza kuoga weka, msiwaudhi wazee. Kuna watu afadhali usujudu hapo msikitini usikie harufu ya dawa ya kunguni. Msiwafanyie watu hivyo, mwajijua wenyewe vijana, watakana unukie bwana vizuri. Siku hizi kuna perfume mpaka za shilingi 150, 200, zile ndogo zile, chukua ile jipake, angalau wenzako walikuwa ubavuni usiwaudhi. Turudi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kuhusu Mus'ab bin Umair alayhi salatu wassalam, ma raaitu bimakkata ahadan ahsana limmatan, sijaona kijana Makka ana nywele nzuri kama nani? Mus'ab bin Umair. Wala araqa hullatan, katika nguo hakuna mfano wake. Wala an'ama ni'matan min Mus'ab bin Umair, hakuna mtu ameneemeka pale Makka kama kijana Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair akiwa katika neema kama hizi, fabalaghahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u ila al-islam fi dar al-Arqam ibn Abi al-Arqam.
Akasikia habari kuwa Mtume sallam alingania watu katika Uislamu kwenye nyumba ya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam. Fadakhala alayhi fa aslama wa saddaqa bihi, kaingia aliposikia maneno yale mazuri akasilimu, akamsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kharaja fakatama islamahu khawfan min ummihi wa qaumihi, kisha akatoka lakini akauficha Uislamu wake akimwogopia mama yake na watu wake. Fakana yakhtalifu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sirran, ikawa aenda kwa Mtume sallam lakini kwa siri, hakuna mtu ajua. Fabasura bihi Uthman ibn Talha yusalli, huyo Uthman ibn Talha akamuona yuwaswali. Fa akhbara ummahu wa qaumahu, basi kweli kweli jamaa likaenda kupeleka habari, bwana namuona bwana yuwaswali bwana, tena namuona na macho yangu naingia kwa hiyo mimi mwenyewe namuona. Huyu bwana akatoa habari kwa mamake na kaumu yake. Faakhadhuhu, wakamshika Mus'ab. Fahabasuhu, wakamfunga. Falam yazal mahbusan hatta kharaja ila ardi alhabashati fi alhijrati alula, wakamfunga mpaka ilipotolewa ruhusa ya hijra ya kwanza kwenda Habasha. Mus'ab bin Umair alikuja hapa Ethiopia, kwa akakimbia kuja Habasha. Thumma raja'a ma'a almuslimina hina raja'u, waliporejea Waislamu na yakarejea. Faraja'a mutaghayyir alhal qad ghaludha, akirudi hali yake ngozi imekuwa kama ya nyoka akiitoa vile. Yule Mus'ab bin Umair ulikuwa mjua hutomtambua, ambadilika kabisa kwa tabu aliyoipata yule alikuwa wakati ule kwa vile. Na huyu huyu Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hijra amemtuma wapi? Madina, aende akafanye da'wa. Kijana mdogo kabisa akaenda Madina kufanya da'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuingia Madina isipokuwa kila nyumba katika nyumba za Madina umeingia Uislamu, ikiwa si wote basi baadhi yao wamesilimu kwa da'wa ya Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda. Yeye anafanya da'wa kule. Na hizi neema zote alizokuwa akiishi nazo akaziwacha lillahi ta'ala. Akauawa katika vita vya Uhud, akakosewa sanda ya kumfunika, sanda isipokuwa kitambara kimoja tu, ikawa kifuniko upande wa miguu, kichwa chaonekana, akifunika upande wa kichwa, miguu yaonekana. Mtume sallallahu alayhi wasallam mfunikeni upande wa kichwa, kisha miguuni akawekewa nyasi zile za idhkhir, miti ile majani ya idhkhir. Huyo Mus'ab bin Umair kauawa katika vita vya Uhud. Ajiri yake atakwenda kuikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa katika dunia hakupata chochote katika vitu vya kidunia, lakini hili alikumregesha nyuma kweli, kwa sababu mmekosa zile neema zote nilizokuwa nazo za kidunia. Aliwacha kila kitu kwa ajili ya Allah subhanahu. Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda. Sa'id ibn Zaid radhiyallahu anhu. وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه قبل أن يسلم، عمر رضي الله عنه أرضاه kabla ya kusilimu alikuwa kijana hajafika miaka 30, ana nguvu. Na wakati ule nataka muelewe kitu kimoja, si kama sasa. Aweza kuwa kijana afika miaka 30 lakini nyumbani kwao hakuna mtu yote amshughulikie, hata akasema nini hakuna hata mtu hana habari naye. Walikuwa wale vijana wakati ule wakishughulishwa katika mambo yao makubwa, na ndio maana waweza kusikia kwa mfano Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu amekufa akiwa na miaka 38, lakini ndio alikuwa sayyidu qaumihi, yeye ndio sayyidul qaum na miaka 38 akifariki, kijana mdogo tu, lakini akiheshimiwa katika watu wao. Ama sasa waweza kufika miaka 40 wewe kwenu hata kuzika ushughulishwe, wacha nini, hata maiti pia akifa mtu pale nyumbani wewe ushughulishwe. Na hili laletwa pia na namna sisi tunavyojiweka.
Ukijiweka mtu rejareja hivi una maana, na watu watakuchukulia una maana. Ukijiheshimu na watu watakuheshimu. Kwa Umar Khattab alikuwa kijana mdogo, lakini akisikilizwa sana na Makureish, wamjua, wamtambua na aogopewa kabla ya kuingia katika Uislamu. Sasa kabla ya kuingia katika Uislamu akamshika Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufair radhiyallahu anhu, wayuadhibuhu ala islamihi, akawa yuamwadhibu kwa kusilimu. روى الإمام البخاري في صحيحه عن سعيد بن زيد رضي الله عنه قال: والله لقد رأيتني وإن عمر لموثقي على الإسلام وقبل أن يسلم عمر. Sema nakumbuka vizuri sana kuwa huyu Umar radhiallahu anhu arda kabla ya kusilimu alinifunga kwa sababu ya kusilimu kwangu, akinidhalilisha, kunilazimisha mimi kurudi katika kufru. Na hii ni kabla ya kusilimu kwa Umar radhiallahu anhu arda. Aliposilimu hivi hivi alivyokuwa ni mkali katika alivyokuwa kabla ya kusilimu, akageuza sasa hivi du, nasema pale ndio mambo yote yakabadilika. Yani Uislamu ulipata nguvu sana kwa kusilimu kwa Umar radhiallahu anhu. Tutakuja kuzungumza inshallah, ama tulizungumza huko nyuma kusilimu kwa Umar radhiallahu anhu. Katika wale walioadhibiwa Bilal radhiallahu anhu arda, wakati umesonga sana, lakini wacha tumalizie Bilal kwa kifupi tu. Kana Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu maula li ba'd bani Jumah, alikuwa ni mtumwa wa kabila Bani Jumah. Yukhrijuhu sayyiduhu Umayyah ibn Khalaf la'anahu Allah. Huyu tumemtaja Umayyah ibn Khalaf, alikuwa akimtoa Bilal radhiyallahu anhu idha hamiyat ash-shamsu waqta adh-dhahira, lile jua likiwa kali wakati wa wakaribia wakati wa dhuhuri. Fayatrahuhu ala dhahrihi fi batha'i Makkah, kisha amweka katika ardhi ya Makkah kwa maungo yake. Thumma ya'muru bis-sakhrati al-'azima, kisha amrisha jiwe kubwa, fatudha'u ala sadrihi, liwekwe juu ya kifua chake. Yani si wachomeka wewe, kisha wekewa juu uzidi kuchomeka. Thumma yaqulu lahu la tazalu hakadha hatta tamut, kisha amwambia hutawacha kuwa namna hii mpaka ufe wewe. Au takfura bi Muhammadin, au umkufuru Muhammad, wa ta'budu Lata wal Uzza, mpaka umwabudu Lata na Uzza. Fayaqulu wa huwa fi dhalika albala, Bilal asema akiwa katika mtihani huu, ahadun ahad, ahadun ahad. Akawa katika hali kama hii. Lakini wajua wakati aadhibiwa na yeye aikumbuka tauhid na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ile ladha anayoipata katika kujua neema ya Allah ya kumpa tauhid yamsahaulisha yale maumivu anayoyapata kutokana na wale washirikina. Ikawa akariri neno ahadun ahad, akumbuka kuwa kuna pepo kesho. Ni kweli tuadhibiwa hapa, lakini kuna hili tutapata mbele ya Allah. Amkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yasaidia sana kuondoa ule uchungu anaopata mtu katika hii dunia kwa ajili ya kuisimamia haki. Kuwakumbuka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna ajiri kubwa. Na sisi tumetoka wapi katika shirk, Allah akatupatia neema ya tauhid. Kwa huu ni Bilal radhiallahu anhu wa ardhahu. Kuna wengine ambao wameadhibiwa familia nzima, Alu Yasir, ambao ni Ammar ibn Yasir na baba yake na mama yake. Hawa tutakuja kueleza namna walivyoadhibiwa insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.